Mradi huu wa Morocco Square ambao ni moja kati ya miradi ya redevelopment, miradi ya kuchukua nyumba za zamani zilikuwa zinakaliwa na watu wachache kujenga miradi mikubwa ya kisasa. Lakini tumeona na mradi wa Samia Scheme pale Kawe, ujenzi wa nyumba za kuuzia ambazo wananchi wa Tanzania wanaweza kununua moja kwa moja, ambao mpaka tunavyozungumza umeshauza kwa asilimia kubwa, karibia nyumba zote zimekwisha. Sasa labda machache, moja ni kuipongeza Shirika la Nyumba, wamekuwa wakifanya kazi nzuri, muendelee kufanya kazi kwa moyo katika kuhakikisha sekta ya nyumba Tanzania inaboreka. Lakini la pili, ule mradi wa 711 uliokwama, tukubaliane kufika Oktoba, within the month of October uanze, sababu kuna pesa pale ambayo ni ya mkopo imelala, lakini vile vile kuna wananchi wengi wangependa kupata nyumba na ni eneo zuri, na kazi yetu nyinyi na sisi kama shirika la nyumba kuhakikisha watu wanapata nyumba. Lakini la tatu ni kuhakikisha mradi huu sasa wa Morocco Square unakamilika, lakini mengine mawili madogo, moja kuhakikisha Samia Scheme inaenda mikoa mingine, hasa kwenye majiji makubwa yenye mahitaji makubwa ya nyumba. Pale Dodoma kuna mahitaji makubwa ya nyumba, Mwanza, Mbeya, Arusha kwenye majiji makubwa ambayo ndo yana population density kubwa na watu wana mwingiliano mkubwa na kuna sekta ya nyumba imekua kwa kiasi kikubwa. Mhakikishe mnaenda huko ili kutengeneza sura kwamba Samia Scheme sio ya Dar es Salaam peke yake bali ya nchi nzima. La pili, nyinyi mnafahamu pressure ya nyumba za National Housing. Hata waziri ameteuliwa naye ana pressure ya watu wanaohitaji nyumba. Hizi redevelopment, hebu muhakikishe mnatengeneza mpango wa kuwa maeneo yote. Tunataka kuona ile Upanga, ile city center ikiwa na nyumba. Wale walikuwa wanajenga miaka ile ya 70 na 60 zile nyumba za ghorofa tatu, walikuwa wanajenga kwa population ya Tanzania wale milioni 9 wakati wa uhuru. Leo tuko milioni 61, tungetegemea kuona redevelopment inafanyika kwenye maeneo ambayo tusiwe na tabu sana ya kutafuta nyumba. Lakini mna mpango mzuri wa ubia, muangalie ulipofikia, muupime, muangalie, muendelee kuwa entice watu ambao wana uwezo wa kifedha, kwa sababu hatuwezi kuendelea wenyewe ndani ya taifa kwenye sekta ya nyumba kutegemea mitaji ya ndani au kutegemea mikopo ya mabenki. Wako watu wana mitaji, lakini hii inaenda pamoja na sera ya ardhi ambayo tunaifanyia marejeo pale wizarani, ili tuhakikishe tunakuwa na sura nzuri ya umiliki wa nyumba, ili watu wenye mitaji yao ndani na nje ya nchi waweze kuja kumiliki nyumba, waweze kupanga nyumba za National Housing ili muongeze portfolio yenu ya investment. Lakini kwa hayo yote niseme tunawapongeza sana.
Sisi kama shirika la nyumba tunapofanya miradi hii mikubwa tunalipa kodi zote za serikali. Kwa hiyo hapa manake kwenye uchumi vile vile na sisi tuna mchango katika kodi za serikali. Lakini amezungumza habari ya ajira, lakini vile vile sehemu za kufanyia biashara. Hawa wafanyabiashara wote watakuwa wanalipa kodi zao. Maanake sisi tulichofanya ni kuweza kutengeneza fursa ili wafanyabiashara waje wafanye biashara na kulipa kodi zao. Kwa hiyo maanake ni uchumi mkubwa sana ambao utatokana na uwekezaji ambao shirika linafanya. Ni mradi ambao tunategemea baada ya kuwa tumepata wapangaji kwenye maeneo ya maofisi, utakuwa unatuingizia takriban milioni 850 kwa mwezi. Ni katika miradi ya mfano, kwa sababu zamani hapa tulikuwa na nyumba tatu tu za kuishi ambazo zilikuwa nyumba kuukuu. Kwa hiyo tumekuja kufanya redevelopment. Leo hii tuna eneo kubwa la shopping mall, tuna hoteli, tuna tower mbili za office, lakini vile vile tuna makazi 100 ambayo kama tungeacha kufanya redevelopment, manake mpaka leo hii tungekuwa na familia tatu pekee ambazo zinaishi kwenye eneo.